Mtu mwenye njaa kali ni mtu ambaye hachagui chakula. Chochote utakachomletea mbele yake atakula, kiwe kichafu, kimepikiwa maji machafu, maji masafi, vyovyote, ili mradi atulize njaa yake. Na mtu mwenye kiu kali huwa angalia maji yametoka wapi, yametoka kwenye kisima, iwe wanyama wamepita juu, iwe nini, ili mradi anaweza kutuliza kiu yake. Hicho ndio kitu ambacho anachokiangalia, lakini madhara yake anakuja kuyaona baadaye. Ndio unakuta watu wanapata kuhara, unakuta wengine anapata homa, mwingine anapata kifua, mambo mbalimbali kwa sababu ya hivyo vyakula. Sasa hiyo ndio hali ya mtu ambaye rohoni kwake ana njaa kali, nikimaanisha mtu hana neno la Mungu, sio mwombaji, hana ushirika na Mungu. Mtu huyo tunamwita mtu mwenye njaa kali, kwa sababu ana njaa kali. Wakati ule ambao atakuwa ana njaa kali, shetani ana uwezo wa kumlisha chochote anachokiona, ana uwezo wa kumpa chochote anachokiona. Ndio maana Wakristo wengi tumekuwa tukizunguka na dhambi moja kwa muda mrefu, tumekuwa tukizunguka na mzigo mmoja kwa muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yetu tunakuwa tuna njaa. Hatujashiba neno la Mungu, hatujashiba ushirika na Roho Mtakatifu, hatujashiba ibada na Bwana. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kutulisha chochote kile. Wewe ni mtu ambaye una huzuni, nikutolee mfano. Wakati ukiwa na huzuni, njaa yako sinakuwa ni furaha, kwa sababu hauna neno la Mungu. Biblia inasema hivi, kusoma kwenye Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hivyo ndivyo Yesu anavyosema. Lakini kama hauna neno kama hilo, ndio wakati wa huzuni. Sasa wakati wako wa huzuni una njaa ya furaha, kitakuja kitu chochote mbele yako utakipokea. Shetani atakwambia, kwa nini usivute sigara? Kwa nini usinywe pombe? Kwa nini usimtafute huyu mwanamke? Kwa nini usimtafute huyu mwanaume? Kwa nini usikae naye na huyu? Au kwa nini usimasturbate? Kwa nini usifanye pornography ukajisatisfy, ukajisikia vizuri? Kwa nini? Kwa sababu unakuwa uko na njaa kali. Lakini kama ukiwa una neno la Mungu ndani yako, hata wakati ule wa huzuni, shetani anapokuwa anakupigia kelele, unamwambia neno la Mungu linasema, ukisoma kwenye Yohana 16:20 kwamba nanyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unakuwa umeshiba. Lakini kama haujashiba, shetani atakuletea huzuni, utasema kweli nastahili hichi kitu.